Da. Kwa kweli ni huzuni, lakini sawa.
Safari inaendelea ya Central. Tamati ni saa 3 kamili usiku, na kwa mwana Central ambao anafuatilia hivi sasa, basi jamvi ndio hili, tunaendelea kuketi na tutalitoa baadaye kwenye kuyamulika mengi ambayo tutamulika. Na hii pia ni baada ya status kutoka kwa Big Phil, Philip Nyit kutueleza yaliyojiri kwenye digital platform, na Sia Matona pia kutupitisha kwenye chakula cha kihabari.
Sawa.
Ni wakati wa tochi.
Hivi kwa nini Farahani hukuniambia kwamba Ali ndio inabidi aanze hii link?
Hii hapa, hii aliyopiga sasa hivi. Nafikiri ni kwa sababu ya kwamba leo ndo umekuja, nikasema acha upige. Acha upige hiyo link, lakini kwa sababu umempa Ali, Ali ameichukua vizuri.
Tunashukuru.
Na mzee wa jambo tangu amekuwa mshenga wa harusi amekuwa na busara ambazo zimeongezeka. Kwa hiyo tunampa nafasi ya kuendelea kusimamia vitu. Sasa hivi anaitwa baba. Unajua ukiwa umesimamia ndoa unaitwa baba.
Kwa sababu una watoto tayari.
Mwanamke yule anamtumia message, baba huku bana, mimi leo mume wangu simuelewi. Ali anasogea pale kusuluhisha, vitu vinaenda.
Unalimaliza.
Lakini sasa Central leo ni ya amani kabisa.
Kabisa kabisa.
Leo ni Central ya amani. Tumeitana hapa Central kwa ajili ya kuzungumza. Ni ya amani kabisa. Ndio maana Aziza ameingia na simu yake, Ali ameingia na saa, kila kitu.
Kabisa kabisa. Mkanda nini?
Brother, karibu sana.
Sawa. Asante Ali pamoja na Farahani, na asante pia kwa wenzetu ambao wametangulia kuifanya Central endelee kuwa na mengi zaidi kwa ajili yako. Huu ni wasaa wa Tochi, ambapo leo kwenye Tochi tunasema pingu ya amani kama alivyosema ndugu yangu Farahani, ambapo tutatazama mchakato mzima wa zoezi la ukamataji wa raia wanaotuhumiwa kwa uhalifu. Kisheria inafahamika kuwa kwenye jukumu la kukamata raia ambaye anahusishwa na uhalifu ni askari ndio mwenye jukumu hilo, naye atamkamata kwa mujibu wa sheria kwa kuzingatia utaratibu maalum. Hivi sasa imeibuka mifumo ambayo pindi raia anapokamatwa na askari inatafsiriwa kuwa ametekwa, lakini watu waovu wanatumia mwanya huo kufanya matukio ya utekaji kwa mwamvuli wa kujifanya wao ni askari polisi. Swali la kujiuliza hapa, utaratibu wa askari kumkamata raia upoje? Lakini kanuni za ukamataji zinapaswa kuwaje? Nini askari anapaswa kufanya anapokwenda kumkamata mhalifu ili ukamataji wake usizue hofu na vitisho pia? Tutayazungumza yote haya kwa sababu tuko na mengi ambayo tunataka kuyafahamu kwenye Pingu ya Amani, na kwa sababu makachero wa taifa tuko hapa na tutaungana na ndugu yetu Madu Cosmas William ambaye pia ni wakili kutoka LHRC, lakini baadaye tutajiunga na Onesmo Olengurumwa ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha watetezi wa haki za binadamu. Pia tutapata maoni ya wananchi ambao baadaye pia tutajiunga na Kachero ndugu yetu Abel Mponela. Lakini kwa sasa karibu sana ndugu yetu Maduhu Cosmas.
Asante, asante sana.
Habari za LHRC?
Salama.
Salama kabisa.
Salama, yes, salama.
Kwa sababu leo tunaweka pingu ya amani ambayo kimsingi itakuwa na muktadha kujua namna ambavyo mwananchi wajibu wake na haki yake ni ipi pale ambapo askari wa jeshi la polisi ama vyombo vya ulinzi wa usalama vitakwenda kumkamata. Tunapozungumzia haki ya binadamu ama haki ya msingi, tunajumuisha nini na nini kwenye ulimwengu wa masuala ya haki sawa kwa wote kwa kufuata sheria, wajibu na kanuni pengine?
Nafikiri dhana ya haki ya binadamu naweza kuidefine kwa lugha rahisi zaidi ili kila mtu aelewe ni kwamba ni stahiki ambayo anaipata mtu kwa sababu ni binadamu. Amezaliwa kama binadamu, kwa by virtue of kuwa binadamu unastahili heshima fulani au unastahili ulinzi fulani, na katika stahiki hizo zipo za aina kama tatu mbili. Moja, kuna zile ambazo hazihitaji state intervention, yani hazihitaji serikali izingilie, kwa sababu ni binadamu, basi unastahili wa haki. Mfano mdogo, haki maarufu ambayo haihitaji intervention ya dola au mtu yoyote ni haki ya kuishi. Ukizaliwa binadamu una haki ya kuishi mpaka Mungu atakapoamua nyingine. Lakini mbili, kwamba haki hiyo inaweza kuchukuliwa kwa mifumo ya kisheria. Kwa mfano Tanzania hapa tuna adhabu ya kifo, kwamba mamlaka pekee na yenye uwezo wa kutoa uhai wa mtu Tanzania kwa mujibu wa sheria zetu ni mahakama pekee. Kama mtu ametuma za mauaji Pelekwa mahakamani, mahakama ikathibitisha kwamba ni kweli mtu tuhuma hizi ni za kweli, ikamhukumu kunyongwa hadi kufa. Ndo adhabu pekee ambayo inakuwa na of course haishii hapo, anza asiridhike na maamuzi ya mahakama ya chini, akata rufaa mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa ikathibitisha ile adhabu. Ndio mahala pekee ambapo tunasema hapa sasa adhabu ya kifo imetekelezwa kwa mujibu wa. Lakini haki ya pili ni ambazo zinahitaji state intervention, kwamba haziwezi kuwa enjoyed mpaka serikali ingilie. Kwa mfano nazungumzia haki ya elimu. Lazima serikali ijenge shule, ilete walimu, si ndio? Inunue vitabu, chaki na kadhalika. Haki ya afya. Ili haki yako ya afya uenjoy vizuri, lakini lazima state intervene katikati. Jenge vituo vya afya, jenge zahanati, jenge hospitali za kanda na za rufaa, lakini pia iajiri madaktari, ilete madawa na kadhalika. Lakini haki zingine ambazo hazihitaji state intervention ni haki kama za hizi haki maarufu, haki za kiraia na kisiasa, wanaita civil and political rights. Watu wanapotaka kuandamana, wanataka kuenjoy haki zao za kutoa maoni yao, haki za aina hii hazihitaji state kuintervene, isipokuwa tu state inataka kutoa kibali, kutoa taarifa polisi, kisha nitaandamana, nitafanya mkutano, basi wanakuja kutoa ulinzi. Kwa hiyo unapozungumzia haki, kwa kuhitimisha kwa ufupi, ni kwamba ni stahiki ambayo anaipata mtu kwa sababu amezaliwa binadamu. Short and clear.
Sababu leo tutazungumza zaidi kuhusiana na pingu ya amani. Sheria zetu za makosa ya jinai Tanzania ni miongoni mwa sheria nzuri sana, ama ni sheria ambazo hazina makando kando, lakini natamani kupata sehemu ya mtazamo wako kwenye swala la utekelezwaji wa sheria hizi za makosa ya jinai kwa Tanzania. Pengine toka kuanzishwa kwake mpaka sasa hivi, namna gani ambavyo sheria hizi kwa Tanzania zinafanya kazi kwa asilimia kubwa, lakini wahusika ambazo wanapaswa kuzitekeleza sheria hizi ikiwemo mimi, wewe na anatufuatilia na mhusika, kwa maana pengine kama ni askari wa jeshi la polisi, tunazitekeleza vile ipasavyo.
Asante. Kwanza ni kwamba kabla sijajibu swali lako, unajua lazima uweke base, uweke msingi kwamba mfumo wa haki jinai wa nchi yetu, watu wengi wamekariri kwamba akisikia neno haki jinai anajua ni polisi tu. Unapozungumzia haki jinai hapa nchini kwetu ni mjumlisho wa taasisi mbalimbali. Kwa mfano, unazungumzia haki jinai, unazungumzia jeshi la polisi kama mamlaka ya kukamata, unazungumzia mkurugenzi wa mashtaka kama mtu anayepeleka kesi mahakamani, unamzungumzia mkurugenzi wa makosa ya jinai kama mtu anayefanya upelelezi, unazungumzia mahakama kama mtu anayesikiliza kesi na kutoa hukumu, unazungumzia magereza kama mtu anayehifadhi wahalifu. Umeona nani ilivyokaa chain hapo eh? Umeona chain hapo eh? Unakamata, una investigate, sio? Unapeleka mahakamani kwa maana ya DPP, mahakama inasikiliza shauri, inachambua ushahidi, inasema hapa kuna kosa au hakuna.
Kosa.
Kama kuna kosa unakwenda magereza kuhifadhiwa kule. Utamkuta jeshi la magereza linaingia katikati. Kwa hiyo unapozungumzia mfumo wa haki jinai ni muunganiko wa taasisi na wadau wengi sana ndani yake. Lakini pili ni kwamba unapozungumzia sheria za haki jinai, maybe pia ni muhimu watu wakazijua ni zipi. Kwa sababu huwezi ukazungumzia mfumo wa haki jinai halafu mfumo unaoongoza hizo sheria huzifahamu, utakuwa ujitendee haki wewe mwenyewe. Moja ni kwamba tunazo sheria ambazo zinaongoza mfumo wa jinai nchini. Sheria maarufu foremost, sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi. Hii sheria inaanzisha tu jeshi la polisi kama taasisi yenye jukumu la kulinda raia na mali zao. Sheria nyingine maarufu na muhimu ambayo inaongoza maisha yetu ya kila siku ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Hii ndio ina regulate ukamataji, namna ya kurekodi vielelezo, namna ya kutunza vielelezo, namna ya kusearch, namna ya kufanya upekuzi na mambo mengine kama hayo. Sheria hii inaenda sambamba na sheria ya mwongozo wa polisi, Police General Order, PGO. Hii zinaenda concurrent kwamba polisi anapokamata taratibu ni zipi. Sheria ya nne ni sheria ya magereza. Hii inaongoza namna ya kuhifadhi wafungwa, nani atakuwa ingia gerezani kwa wakati gani, nani anapaswa kuingia gerezani na kadhalika na kadhalika. Sheria nyingine sheria ambayo inaanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kwa maana ya DPP. Inazungumzia kwamba ndio atakuwa bila yeye kesi yote ya jinai kwa niaba ya jamhuri haiko mahakamani. Yeye ndio atoa kibali cha wewe bwana Kashiwilu ushtakiwe au usishtakiwe.
Kama hajapenda ushtakiwe au anaona hapa hakuna kesi, hata kama polisi amemkamata, kamata polisi wakipeleka faili kwake, kila kichambua haoni kesi, haoni uzito wa kesi, hiyo mzee mahakamani uendi. Hii
Katupiliwa mbali.
inaishia hapo. Kwa hiyo inampa mamlaka DPP kusema hapa kuna kesi na hapa kuna kesi. Na sheria hii imeenda mbali zaidi. Kuna baadhi ya makosa ambayo kabisa bila kibali chake mahakamani haendi. Kwa mfano makosa ya hujumu uchumi. Makosa ya hujumu uchumi haya mahakamani haiwezi kwenda bila kibali cha DPP. Lazima atoe mkono wake kwamba naridhia kwa prosecuted au kushtakiwa kwa bwana fulani fulani kwa makosa 1, 2, 3. Kwa hiyo hizi ni sheria ambazo zinaongoza. Lakini pia kuna sheria zingine, tunayo sheria maarufu nyingine ya tawala za mikoa na ukuu wa mikoa ya mwaka 97.
Serikali.
Na yenyewe ina kauli element ka haki jinai ndani. Sasa inapatia mamlaka baadhi ya viongozi wa umma, ma DC, ma RC kusema kamata Kashimiri masaa 24 weka ndani, kamata Farahani masaa 48 weka ndani.
Weka ndani.
Ina ka element ka ujinai. Lakini pia kuna watu wanaitwa nchi hii walinzi wa amani. Wanaita peace of justice. Kwa mfano mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, huyu ni mlinzi wa amani. Anaweza akasema kamata huyo weka ndani, akamwagiza mgambo akamkamata, au akamwagiza polisi kata akamkamata. Wenye vitu vya vijiji, hata hakimu na majaji. Hakimu ana mamlaka kutoa hati ya ukamataji, arrest warrant, ukatiwa ndani kipuuza agizo la mahakama. Umetakiwa labda upeleke nyaraka fulani, umekataa. Hakimu ana mamlaka hayo, au jaji ametoa order kwamba tarehe fulani uje mahakamani bwana Kashimiri, ukasema siendi, akatoa order nyingine hujaenda, anaagiza jeshi la polisi
Kama nendeni mkamkamate.
tena mkamkamate afikishwe hapa akiwa na pingu mkononi. Kwa hiyo wote hawa wana hizo power za kuarrest, lakini kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa jinai kifungu cha 16 inataja watu ambao wanaweza kumkamata mtu. Na hapa kidogo ndo watu wasikize vizuri. Narudia kwamba sheria ya makosa mwenendo wa makosa jinai kifungu cha 16 kinataja watu wenye power za kuarrest, watu wenye mamlaka kukamata. Moja, polisi. Pili, mtu binafsi. Hata unaweza kukamata bwana Farahani, unaweza kumkamata mtu. Pita barabarani ukaona kuna kitu kinafanyika iko sawa, mtu anavunja sheria, unaweza kumkamata, lakini ukimkamata unakumpelekea wapi?
Polisi.
Polisi. Lakini mtu wa mwisho na watatu ni hakimu au jaji. Anaweza akamkamata mtu akaagiza awekwe mahabusu kwa yeye atakavyoona inafaa. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, watu wenye mamlaka ya kukamata ni watatu: polisi, judge au hakimu na mtu binafsi. Hao wengine hao sisi wengine kama sio mtu binafsi basi
Mtu binafsi tunamtafasiri kama raia.
kama raia. Wewe hapo Kashimiri ni mtu binafsi.
Kama wewe unazungumzia na hapo hapo kwa nazungumzia kwenye ukamataji hapo, kutokana na wimbi ambao unaendelea kwa hivi sasa, nazungumza polisi, mtu binafsi ama judge, hakimu anaweza akatoa kibali cha mtu kuweza kukamatwa. Kabla ya mtu kukamatwa, kitu gani ambacho raia ni haki yake kabla ya kukamatwa, na upi ni wajibu wake kabla ya kukamatwa? Na hapo hapo ni kwamba utaratibu wa mtu kukamatwa ambaye ametii na mtu ambaye hajatii ukoje? Kwa sababu nifahamu kidogo, anasema hakuna ulazima wa kumvisha pingu labda mtu ambaye hajaonesha matumizi yoyote ya nguvu. Napenda kujua sasa, ili mtu akamatwe, kipi ambacho anapaswa kukijua, haki yake ikoje, wajibu ukoje kabla ya kukamatana?
Asante. Of course ni kwamba kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, lakini pia sheria ya mwenendo wa makosa jinai PGO na sheria nyingine ambazo zinaongoza mfumo wa kijinai ni kwamba mtu anapotuhumiwa kuwa mhalifu kuna mawili anaweza kafanyika. Moja, anaweza akapigiwa simu akaitwa, anatuhumiwa kwa 1 2 3, kwa anatakiwa kesho saa 4 ripoti kituo cha polisi. Au akapewa summons, kaandikiwa barua tu, kapelekwa ofisini kwake au nyumbani kwake na afisa wa polisi kwamba kesho muda fulani unatakiwa polisi.
Report.
Hiyo ni njia ambayo hapa kwetu hatutumii sana, lakini kwa watu ambao wameendelea inatumika. Pigiwa simu au naandikiwa barua unaweza lakini njia ambayo sisi tunatumia sana pale kwamba polisi anapokuwa anatuma dhidi yako, Atakufuata ulipo, nyumbani kwako, kazini kwako, dukani, popote, hata baa, popote, hata hotelini, popote utakapokuwepo, atakufuata.
Ba.
Cha kwanza ambacho atakuwa kufanya polisi, kama ana uniform, anapaswa kujitambulisha jina lake, naitwa bwana fulani au afande fulani kwa cheo, naitwa afande fulani. Cha kwanza jitambulishe jina. Pili, aseme anafanya kazi kituo gani cha polisi, nafanya kituo cha polisi A, kituo cha polisi B, C. Tatu, atakuwa atoe kitambulisho. Kitambulisho, sina kitambulisho mfano hapa.
Ambacho kinaendana na yale maelezo
Atoe kitambulisho. Natoa mfano kitambulisho. Kitambulisho changu ni hiki hapa. Na anayekamatwa anapaswa kuchukua kitambulisho akikague.
Kujiridhisha.
Hii kweli ni kitambulisho au ni cha mchongo?
Ni mimi kweli?
Angalia pale. Corporal na nani au sergeant na nani kweli? Sawa. Nne, anaweza kumwambia anamkamata kwa kosa gani?
gani?
Anatumiwa kufanya 2 3. Sawa bana. Tano, anapaswa kumwambia anampeleka kituo gani cha nini?
Cha polisi.
Cha polisi. Peleka kituo cha polisi X. Sita, anapaswa kumpa nafasi ya kuwasiliana na ndugu.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Jamani, nakamatwa. Kwa mfano kama anamkamatia sio nyumbani, anamkamatia mitaani, na ampe nafasi ya communicate na nani?
Na afande fulani. Na ndugu zake.
Hata kama asipompa pale, lakini akimfikisha kituo cha polisi anapaswa kumpa nafasi kwa kujulisha familia, wakili, nimekamatwa niko kituo cha polisi X, natumiwa kwa makosa 1 2 3. Lengo kwa nini na communicate? Ili sasa ndugu zake waende sawa, kwa sababu pia ana kupata huduma zingine na deserve service, chakula, anaweza akawa anaumwa anataka dawa. Kwa ana communicate ili watu wajue alipo, wampelekee huduma ambazo anastahili. Au kama anataka uwakilishi, anataka kupata wakili, basi wakili aende au dhamana kadhalika.
Au dhamana.
Lakini pia akisha yafuata yote yamefanyika yote ndio yataja hapa, yamekuwa complied with. Kwa mfano ameenda pale kumkamata, anataka kufanya upekuzi, anamtuhumu kwa kufanya biashara ya madawa ya kulevya au kumiliki silaha bila usajili, bila kibali.
Kibali.
Anataka kufanya upekuzi, bana, nashuku ndani kuna silaha huko na bunduki, nataka nifanye upekuzi. Kwa mujibu wa sheria, ili upekuzi ule uwe halali, lazima ule polisi aende pale na mashahidi. Aende na mashahidi, lakini pia anayekaguliwa apate nafasi ya kumkagua anayemkagua. Kwa mfano anitumi na madawa ya kulevya, je, kama umekuja nayo mfukoni, wakati unanipekua niwekea, alafu nasema nimekuta nayo kwenye suruali. Kabla hujaingia ndani kwangu, kwanza kuwe na mashahidi, lakini pili ni kukague wewe askari. Kague makoti yako mifukoni kama huna kitu. Kama una silaha ambayo kuja nayo niangalie ina namba imekuwa registered, sio kasema ndio ambao nimekuta kwangu.
Nimekutana.
Alafu kasema sababu uwezo kaja pale na bunduki ambayo haijasajiliwa, ukaipachika pale kwenye kitanda au funguo, sema nimekuta bunduki. Na kweli ukiangalia ni halali, sio halali. Kwa hiyo inaendana na kosa ambalo mtu anatuhumiwa nalo.
Ambayo ametumia nalo.
Lakini pia ni kwamba anapaswa kujaza fomu ya vitu alivyochukua pale, alivyovipekua. Na ile fomu inapaswa ishuhudiwe na mwenyekiti wa mtaa au mtendaji wa mtaa au whoever ambaye ni kiongozi wa ile eneo. Lakini pia ni kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo hayakamatiki bila lakini kuna baadhi ya makosa na baadhi ya askari kwa cheo chake, kwa cheo chake hawezi kufanya ukamataji bila kuwa na hati ya ukamataji au anaita arrest warrant kutoka kwa commanding officer wake, either OCD au RPC, kwamba kwa nature cheo chake na kosa ambayo anaenda kumkamata huyo mtu hawezi kutekeleza hiyo ukamataji bila kuwa na
Okay.
Bila
hati ya ukamataji, arrest warrant.
Sawa. Okay. Mr. Madu, tutarudi kwako. Kwa sasa tujiunge na Abel Mponela tufahamu yanayojiri huko Arusha kufuatia hiki tulichokizungumza leo kwenye Tochi.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Langalia Kio, ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa pili naelekea watatu katika chuo kikuu cha Tumaini University of Makumira. Kwa mtazamo wangu kwenye masuala ya mtu kukamatwa, yani napendekeza yule polisi ambaye anakuja kumkamata raia aje akiwa na arrest warrant, lakini ile arrest warrant yenyewe haitoshi, kwa maana mimi unaweza ukaja na arrest warrant lakini nisiwe na uhakika kama ni kweli ni ya kwako. Hivyo napendekeza pia zaidi kwa maeneo ya vijijini, hata kwenye mitaa tunayoishi kuna mabalozi wa mitaa, kuna wenye viti. Basi yule polisi akiwa anakuja kumwaresti mtu akafate sehemu husika, labda wenye viti, mabalozi, viongozi wa maeneo hayo, aende pamoja na yule mtu kwa ajili ya kumwaresti.
Kwa majina naitwa James Sylvester, natokea UNESCO na awakilisha Arusha. Kwa mtazamo wangu kulingana na trending issues zinazoendelea cha watu kukamatwa kamatwa, ningependa Kuwatambulisha au kuwaonyesha umma kwamba hakikisha unapokaa mtu anakuja kukamata, hakikisha ana vitu vifuatavyo: awe na kitambulisho cha kuonyesha yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini anakukamata. Chombo chake cha usafiri anachokitumia kiwe ni cha serikali, namba ya serikali inawezekana is either PT au imeandikwa SU, na hakikisha awe na kibali cha mahakama kinachomtambulisha kwamba yeye ni fulani anakuja kukamata kwa ajili gani, na vitu hivi vinafanyika hadharani. So ukikamatwa kwa na mtu ambaye hana vibali hivyo au hana vitu ambavyo nimevitaja, please usikubali, na unaweza ukatoa taarifa kwa nguvu.
Majina naitwa Frank Kisamo, natokea Arusha Food System Youth Leader. Kwa mtazamo wangu, kutokana na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, kamataji kwanza lazima atambulike kisheria. Atakuja ni askari amevaa uniform, kama hajavaa uniform basi ana ID yake kwamba yeye ni polisi. Lakini vile vile vyombo vya usalama vinatumia usafiri ambao umeandikwa kabisa, gari zao zimeandikwa kabisa PT. Kwa hiyo mtu namna ile akikukamata, basi jua umekamatwa kwa sababu fulani na watu fulani. Kwa mtazamo, kwa kuwa haya mambo yanafanyika katika maeneo ya uwazi, unaweza ukasema kwa sauti kabisa, jamani, hawa sio maaskari.
Shukran sana Abel Mponela kutokea Arusha kwa kutupa maoni kutoka kwa wananchi, lakini pia tuweze kusikiliza Onesmo Olengurumwa, naye pia ametoa ya kwake, lakini hapa studio bado tuko na ndugu yetu Onesmo ambaye Maduhu ambao tunaendelea kuzungumza.
Maduhu.
I mean, tuko na Maduhu Cosmas, mambo hapo nimechanganya kidogo. Ambao tunaendelea kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo tunazungumzia leo kwenye Tochi.
Kabisa. Wakili, muda wetu sio rafiki, lakini ulikuwa unaelezea namna ambavyo inapaswa kuwa na baadhi ya wananchi wametoa mtazamo wao kwa vile ambavyo wanauelewa. Wengine watajiuliza pengine muda wa kufanya hivi vyote na namna ya uhalisia wa utekelezaji. Na tunakuja kwenye ile swala la sheria ya haki ya jinai. Sheria zipo, lakini kuitekeleza, kuifanyia kazi, kuishi ile sheria tunaishi ipasavyo, kwa sababu pia kiuhalisia pengine sasa hivi wingi wa vyombo ambavyo vinavyo mamlaka ya ukamataji, tunazungumzia pengine labda TRA kwa nafasi yake, anayo nafasi kwa mujibu wa sheria, kama mambo hayajaenda sawa kwenye masuala sijui ya ulipaji kodi, yeye naye kuja kukamata, labda sijui kamishna wa madawa ya kulevya kushirikiana na jeshi la polisi. Hivyo kwa swala kama hilo la mtazamo wa kielimu inakuwaje hasa?
Mimi nafikiri kwamba nitatoa maoni aina mbili au tatu. Moja ni kwamba Tanzania tuna sheria nzuri sana za mfumo wa kijinai. Kama zingefuatwa vizuri tusingekuwa na malalamiko kabisa ya watu kuonewa, watu kubambikiwa kesi na kadhalika. Kwa sababu ukisoma sheria zote ambazo nimezitaja hapa, zote hizi zote zimeweka utaratibu kwenye kila hatua: kamata, namna ya kutunza vielelezo, namna ya kupeleka kesi mahakamani, namna ya kurekodi mashahidi, na zimeweka mpaka muda wa kufanya mahojiano, kwamba askari wa polisi anapokuwa anamtumiwa kituo cha polisi haruhusiwi kukaa naye kwa masaa zaidi ya 4, ameshamfanyia mahojiano, amesharekodi maelezo yake. Unanipata? Kwa tuna sheria nzuri mno za kijinai nchi. Bahati mbaya ni kwamba kilichopo kwenye sheria na yanayofanyika field ni vitu tofauti. Tofauti kabisa. Mimi ndio huwa nashangaa kwamba shida ni nini? Ni mafunzo ya askari wetu au ni kitu gani? Tuna sheria nzuri sana. Yaani na emphasize hapo. Tuna sheria nzuri sana nchi hii za mfumo wa kijinai. Lakini kilichopo kwenye sheria na nafanya kwenye practice ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani mbingu na ardhi. Kama zingefuatwa hizi sheria vizuri, narudia tena kwamba tusingekuwa na malalamiko kabisa. Lakini pili ni kwamba nadhani pia kuna sehemu sisi kama nchi tumejikwaa mahala na tunapaswa kurudi haraka kwenye mstari kwamba miaka hivi karibuni tumeruhusu mamlaka nyinginezo ambazo hazina mafunzo kabisa ya ukamataji, hana mafunzo kabisa ya polisi kuwa na powers za ukamataji. Kwa mfano mdogo, ukisoma sheria ya TAKUKURU inaruhusu maafisa wake kukamata. Kusoma sheria ya mamlaka ya madawa ya kulevya inaonyesha mamlaka ya madawa ya kulevya inaruhusu maafisa wake kufanya ukamataji na mamlaka nyinginezo. Lakini pia tumekuwa pia na utamaduni wa kwamba baadhi ya mamlaka ambazo ni za kiraia viongozi wake wakuu kuwaita majenerali. Kwa mfano, juzi tumefanya nani ya sheria ya uhamiaji, marekebisho. Zamani tulikuwa tunamuita boss wa uhamiaji alikuwa anaitwa mkurugenzi mkuu wa uhamiaji. Sasa tunamuita kamishna jenerali. Lakini pia mkuu wa TRA, boss wa TRA anaitwa kamishna jenerali wa TRA. Maana huyu mtu ana mamlaka ya ujenerali, lakini pia Tumekuwa pia na utamaduni hivi karibuni wa kuteua mabosi au wakuu wa organi za kiraia, wakuu wa vyombo. Kwa mfano, namteua mtu kuwa mkuu wa TAKUKURU, kamishna wa polisi au jenerali, brigadia jenerali wa jeshi. Huyu mtu aenda kuongoza taasisi ya kiraia, taasisi ambayo sio ya kijeshi, ni ya kiraia, lakini mentality yake ni ya kijeshi. Unateua DC, RC, kamishna wa polisi, jenerali wa jeshi. Huyu mtu aenda kuongoza wananchi wa kawaida. Na Mheshimiwa Rais kuna siku alizungumza, alikuwa anaapisha watu, anamwambia mmoja alimteua kuwa mwanajeshi, akamwambia sasa sikiza, unaenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, usiende kuvaa gwanda. Na rais aliona kuna mapungufu. Kwa hiyo viongozi hao wa kijeshi kwenda kuwapa mamlaka kuongoza taasisi za kiraia pia inaleta shida pia, kwamba kwa sababu yeye akienda pale maisha yake yote hajawahi kukaa kwenye uraia, amekuwa mwanajeshi, amekuwa polisi, anaamini kwenye order, anaamini kwenye amri, haamini kwenye negotiations. Kwa kila anapotoa, hata kama anaongea jambo fulani, yeye anaamini ni order. Lakini tunafika mahala mpaka tukawa mpaka wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, polisi.
Lakini kimsingi sio uvunjifu wa sheria wenye kufanya hivyo.
Sio kosa. Sio kosa. Issue yangu ni kwamba huyu mtu maisha yake yote amekulia kwenye majeshi. Haamini kwenye, yani unampa kwenda kwa kiongozi mkuu wa taasisi ya kiraia. Ndio hoja yangu hapo. Hoja kwamba kumteua yeye sio issue. Issue ni kwamba mazoea yake aliyozoea, hajazoea kubembeleza. Sawa, anatoa amri akiona kama vile anacheleweshwa, anatumia mamlaka yake ya polisi au wanajeshi kukamata mtu ndani. Kwa hiyo hii desturi yetu ya kutunga sheria na kuruhusu baadhi ya mamlaka ambazo, kwa sababu najua ukamataji ni taaluma, Bwana Kashimiri. Mtu anasomea polisi miezi 6 na anafanya mafunzo regular trainings. Kama unamruhusu mtu mwingine ambaye sio polisi kuwa na mamlaka ya kuarrest, swali ni kwamba ana mafunzo ya kukamata, ana mafunzo ya kurekodi maelezo ya mtuhumiwa, ana mafunzo ya kutunza vielelezo vya mtuhumiwa. Na ndio maana Bwana Kashimiri, leo kama wewe unasoma vizuri, ukisoma kesi za mahakama ya rufaa, jana nilikuwa nasoma jana kesi ya mahakama ya rufaa, majaji wanasema watu wa upelelezi, watu wa polisi na watu wengine wanafanya kazi za ukamataji wanavuruga kesi, wanarekodi nyaraka, wanakamata watu kinyume cha taratibu, na mahakama imewachia wale watu kwa sababu hizo alikuwa kweli wanafanya makosa, lakini kwa mbinu za kiufundi, kwa makosa ya wakamataji wetu wanavunja sheria, mahakama inasema hapo taratibu hakufuatwa, na kama hakufuatwa uliathiri watuhumiwa, mahakama inawachia. Kwa nafikiri kwamba mimi kwa maoni yangu binafsi ni kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba tunazo sheria nzuri nchi hii zinazoongoza mfumo wa haki jinai. Excellent. Tatizo ni utekelezaji wake, kilichoandikwa na kilichofanyika ni vitu viwili tofauti.
No.
Na kuna muda nilipendekeza hata tuanzishe degree sasa, ifike mahali tuanzishe degree, tuwe na shahada ya upelelezi, mambo ya uchunguzi, investigation, ili watu wetu wajifunze wawe bora zaidi. Maybe issue iko hapo. Kwa sababu kwa kweli kama nilivyokuambia mfano mdogo kwamba unakuta mtu anakwenda kituo cha polisi kwa mfano labda kuripoti tu kwa nia njema, labda ameitwa pale, ameenda kumwekea mtu dhamana, naye anaenda kuwekwa ndani naye tena. Sasa unajiuliza naye tena amekuwa mhalifu tena, yani ameenda kumwekea mtu dhamana kwa nia njema, na anaambiwa na yeye ni wale wale, join hapa.
Alikuja kunini amekuwa mhalifu.
Sasa mtu ambaye ana mafunzo, lakini pia anakuta kuna watu wanaongea nao, sasa unaenda polisi pale, makosa ya kina nini bwana Kashimiri, makosa ya kijinsia, kutoka kijinsia, umegombana na mkeo na nini, umeenda pale polisi, wale alivyo tweet mkeo, yani anamwambia wewe ndo mkorofi, rudi kwa mmeo, hata kama umempiga anaambiwa rudi kwa mmeo.
Okay.
Kwa hiyo tuna haja ya kuongeza. Mimi nilikuwa nikwambia mara kwa mara nikitoa mapendekezo kwamba kwanza tuna haja ya kuboresha mfumo wetu wa haki jinai, polisi, mafunzo ya mara kwa mara, regular training. Maana juzi wameenda kujifunza nchi gani huko Marekani, mafunzo ya aina yale kwa polisi wetu yawe ya mara kwa mara. Lakini sasa nafikiri pia ushauri wangu kwa IGP kama anisikiza, asipeleke wale wakubwa tu wa juu huku, hata wale na uzoefu achukue wa chini huku. Hawa askari wa chini wa vyeo vya chini nao pia haya mafunzo ni muhimu kwao, kwa sababu kuchukua hawa juu hawa tayari haya mafunzo hayo wanayo, wana uzoefu, ndio maana kafika pale. Sasa IGP chukua watu wa chini huku, lakini pia mafunzo mtaala wa CP nini inaitwa shule ya polisi inaitwaje ile? Shule ya polisi Moshi. Mtaala wake nafikiri CCP ndio IGP ni muda pia wa mtaala wa polisi kurekebishwa.
CCP.
Turekebishe, tuweke mazingira ambayo sasa, kwa sababu wakati unabadilika. Kwa mfano nikuulize wewe Bwana Kashimiri, zamani wakati tunajifunza mambo ya polisi haya, Hatutegemei kwamba kutakuwa na mambo ya cyber, makosa ya kimtandao.
Mambo yamebadilika.
Unanipata? Leo hii kudili na kosa la mtandao ndugu yangu ni mwisho, kwa sababu askari amekuwa trained na makosa ya mauaji, makosa ya wizi, kudili na makosa ya madawa na kadhalika. Leo hii tuna kitengo cha polisi pale makao makuu, cyber division ambayo ni kipya. Wewe bwana Kashimu mtu anaweza akuchukua hapo ulipo, akupachika sura tofauti kabisa. Sasa kudina kosa aina hiyo na mtu hayuko nchini hapa, yuko nchi nyingine, yani ni transboundary. Kwa hiyo nchi ya mafunzo kwa askari wetu ni muhimu. Lakini pia nafikiri dhana ya polisi jamii ulinzi shirikishi kuna mahali ilionyesha kulipa, ilionyesha matunda, lakini naona hapa katikati tena inaanza kuyumba kidogo.
Umeacha.
Kwa hiyo tuimarishe ile dhana ya polisi jamii.
Aha.
Lakini pia wale polisi kata wanafanya kazi nzuri, lakini habari ya kuruhusu kila mtu kufanya kazi ya ukamataji, turudi kwenye mstari kwamba sikatai wasikamate, lakini wanapotaka kufanya operation yoyote ya ukamataji washirikiane na nani?
Sio sawa.
Jeshi la polisi. TRA anapotaka kufanya operation ya kukagua walipaji kodi, ampe taarifa la PC au OCD kwamba kesho nitafanya operation katika wilaya fulani, naomba askari wanne niongoze nao.
Aha.
Sio naongoza na watu ambao hawajulikani.
Shukran.
Kama ni mamlaka ya madawa ya kulevya nataka kwenda kukagua ukamataji wa madawa, na uzuri kwamba ukienda kwa makuu ya polisi pale kuna kitengo cha polisi makao makuu, kitengo cha madawa ya kulevya. Kwa mkuu wa madawa ya kulevya anapotaka kufanya operation ya ukamataji, a communicate na IGP.
Shukran sana Wakili Maduhu Cosmas kwa kutupitisha vyema, wakili kutokea LHRC ambaye tumejumuika naye leo ikiwa ni Jumatatu ya Pingu ya Amani Central ya Clouds TV.
Unanipata eh? Yes.
Tumeweza kusikia maoni, lakini tumesikia maneno mazuri sana kutoka kwa wakili, na asante kwamba umeweza kushiriki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Muda wetu unatukimbiza sana na sisi hatuna budi kuweka nukta ili wakati mwingine pia tukipata wasaa tuweze kumkaribisha tena wakili tuweze kuzungumza naye kwa undani pia mambo mengine ambayo tunatamani pia kuyafahamu. Hii ilikuwa Central ya leo. Mimi naitwa Aziza Malik.
Na wito. Hamna kutoa wito. Wito story.
Mimi naitwa Ali Kashmiri. Bwana Madu atamalizia kwa sekunde chache pale. Wito wako pengine ni nini?
Toa wito sio? Wito muhimu, wito muhimu, wito muhimu.
Kwa sekunde chache.
Ndo zamu yangu sio? Ya mimi nafikiri nitoe wito kwa Watanzania kwamba tuna haki sawa, lakini pia tuna wajibu kwamba unapoitwa na chombo chenye mamlaka ya ukamataji basi tii, kwa sababu sheria pia inaruhusu pale unapoonyesha resilience, unapoonyesha kutokutia amri yao watumie nguvu ya kadiri. Kwa unapoitwa na mamlaka hizo amejitambulisha, amefuata taratibu ndio usema hapa, basi huna budi kutii, na usipotii akatumia nguvu, basi pia usije tena kuanza kulalamika.
Sawa sawa.
Asante sana.